Na kitendawili kimeendelea kukosa uteguzi kuhusu ongezeko la visa vya wasichana wadogo wanaopotea au kutoweka nyumbani katika siku za hivi karibuni. Sasa familia nne katika kaunti za Nairobi na Kajiado zimekuwa za punde kujipata kwenye hali hii, wasijue waliko watoto wao wa kati ya umri wa miaka 14 na 22. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
We are like friends hivi. Just not just being a mother, but she's like a friend to me.
Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
She goes, she will not give me the numbers to her friends.
Na mamake Levina Nafula ana huzuni tele. Matukio ya tarehe 2 mwezi Disemba yamemzidi nguvu, kwani mwanawe wa miaka 22 na ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton alitoweka nyumbani asijulikane aliko wiki moja baadaye.
Alitoka mchana kitu lunch time between saa 6 saa 7 hapo, na akasema anaenda kununua njugu na ndizi za kuja kutengeneza juice. Alikuwa amepanga kwanza hiyo biashara ya kutengeneza juice badala ya kukaa idle.
Hatukuwa na shida yote mpaka sasa. Mtoto mkarimu, mtoto hana maneno. Tunashangaa sana yaliyotupata haya.
Kinachowatia hofu hata zaidi ni kucheleweshwa kwa uchunguzi, haswa katika kutafuta ilipo simu yake.
Nimeenda naambiwa locator kidogo, locator sijui system iko down, mara sijui rudi kesho asubuhi. Hii ni siku ya tatu leo ndo nimesikia wanasema wameandika barua iende kwa DCI, DCI ya approve.
Hali sawia inakumba familia za Faith Wanjiru na Ann Wanjiru katika eneo la Kiserian. Wawili hao wenye umri wa miaka 14 na 16 waliondoka nyumbani tarehe 1 mwezi jana wakielekea kanisani na hadi sasa hawajulikani waliko.
Kuna simu tulikuwa tunapata tofauti, unaona mtoto anachukua moja, ilichukuliwa na Ann na anatuambia tu mam, ninawamiss. Tukiwauliza wako wapi, hii simu inazimwa.
Familia ya Peris Sharon Otinga kutoka eneo la Komarock pia ina maswali chungu nzima kuhusu kutoweka kwa mwanao. Mwana wao ambaye anaugua usonji alitoweka tarehe 25 mwezi Novemba na familia yake imekuwa ikimtafuta. Kulingana na shirika la Missing Child Kenya ambalo limekuwa katika mstari wa mbele katika kushughulikia visa hivi, watoto 565 walipotea kati ya mwaka 2016 na mwaka 2019. Kati ya hawa 11 walipatikana wakiwa wamefariki baada ya kupotea. 41 kati yao walikuwa ni watoto wanaoishi na ulemavu. Kaunti ya Nairobi iliongoza kwa visa 319 ikifuatwa na Kajiado, Kiambu, Mombasa na Kisumu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.